Mimi Akshay Odedra kutoka Hamir Estates Limited, mwekezaji hapa Kiru Dick. Tuna shamba hili hapa juu, na sisi kwa upande wetu tumeongelea hii kitu muda mrefu sana. Mara ya kwanza miaka 13 huko nyuma tumechomewa nyumba zetu hapo zote, mamashine zetu, trekta zaidi ya 9, mali nyingi tu. Tusiendelee kuongea hayo yote, lakini kuenda mbele sisi ambayo tunataka ni kuwekeza, kupata amani na kutanua biashara yetu. Na tumefuatilia ngazi zote, tumefuata utaratibu zote kuanzia kijiji mpaka wizarani. Na kwa upande wetu tunaye ushahidi yetu yote. Tunachoomba tu ni serikali isimame imara na sheria ifuatwe. Yaani sisi tunaamini sheria ikifuatwa hamna mgogoro, hamna shida yoyote hapa.
Anachotakiwa kuambiwa, anipe na miwani ya kusomea kwanza. Wamechukua nyaraka wanachambua, zile wanazoona zinawafeva wao ndio wanapeleka kwa viongozi. Juzi nimekutana na nyaraka mbili tu ambazo ndio mmezipeleka huko kwa viongozi, ya kufuta shamba na mnani moja aliandika sijui kamishna kwa nani sijui kwa mkurugenzi, lakini hizi nyingine hamsemi. Mwenyekiti wewe nani mheshimiwa umesaini mpaka muhtasari wa kikao cha halmashauri cha madiwani, lakini kule mmeenda kusema kwamba waliosaini ni mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri. Mimi na hilo eneo limeshatolewa. Hicho kieneo ni hiki hapa kwenye ramani ya awali, ni kieneo hiki hapa kwenye ramani ya mwanzo, sawa. Na 140 ndio hizi hapa, kwa sababu huyu alikuwa na hati mbili kwenye hili shamba, na hili shamba lilikuwa ndo limeenda, si ndio? Lilikuwa limeenda hivi,
Ili dogo ilikuwa hivi hapo, ili kubwa ilikuwa inazunguka hivi.
kubwa lilikuwa linaenda hivi, hizi 2700 na ngapi?
Ehe. Hapo ile dogo ndio hili hapo.
Okay. Kwa hiyo sasa hili ndio shamba lake eka 600 ambalo litakiwa kubaki nazo, lakini hapa kukawa na wananchi ambao wamekaa kwenye eka hizo 60 na kitu nukta 65.
Baki nalo. Ehe, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa maelekezo ya wizara na nani ikaambiwa hiki kipande kitolewe. Kwa hiyo ichorwe ramani mpya ambayo huyu simempa hii kama fidia.
Sawa sawa. 45.
Hasa itolewe hii ramani ichorwe hivi, ndio ikachorwa ramani hii hapa mpya, si ndio?
Ndio.
Ndio imechorwa ramani hii hapa mpya. Sawa. Kwa nini kuja kuambia?
Hilo wananchi walipata taarifa. Baada ya kupata taarifa, haya ninayoyasema huwa watu hawayapendi sana. Kwenye hili shamba hapa, kwa sababu wewe ni mkuu wa wilaya, nashukuru umeongea maneno ambayo yanaenda kuleta faida. Kwa sababu na mamlaka makubwa, naomba ile tathmini ambayo ilifanyika kwenye hili shamba ya milioni 790, naomba uiite mbele ya maaskari hawa wakiwa wamekuja hapa, upitie kitu kimoja kimoja.
Sio kazi yangu mheshimiwa.
Yani
Mheshimiwa, hili limeshafanya, wataalamu mbalimbali wameshapita. Nyinyi kama mmeshindwa tu hata kuwaambia ukweli kwamba hili eneo ni la mwekezaji, mtawezaje kukubali? Yaani kila siku mnatafuta escape nani? Sehemu ya kuweza kukimbilia. Kila siku. Mimi siwezi kuingia huko. Imeshaenda mpaka kwa waziri. Wewe unafikiri mpaka imeenda ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge. Wamepitia wataalamu. Mimi ni nani kuja kutengua maamuzi ya viongozi wakubwa kama hao? Mimi ni nani? Wataalamu wangapi wamepitia? Wewe kwa nini uanze kunituma mimi? Wewe ulipokuwa kwenye kikao kwa nini ukupinga?
mimi sikutumi.
Kwa nini ukupinga kama hiyo nani ilikuwa sio sawa?
Hayo niliyawasilisha.
Samahani mheshimiwa.
Situletee hizo habari.
Hapo hapo anapozungumzia mheshimiwa diwani. Haya malalamiko ya mheshimiwa diwani kuhusu valuation sio mara moja, viongozi wote kashalalamikia. Na ilivyofanyika valuation ya mara kwanza alilalamika. Ikatumwa tume maalum na waziri mkuu ambao sisi hatukushirikishwa. Waziri mkuu aliandaa tume maalum. Watu wa TAKUKURU, watu wa usalama walikuja, ikafanya kazi privately. Ikafika hivi fidia baada kuja 700 na ngapi? Ikafika bilioni 1 na point.
Bilioni.
Taarifa ikaenda kwa waziri mkuu. Ikaonekana sasa tuchukue hii au tuchukue hii ya waziri mkuu. Ikaonekana hii angalau iko chini, tukae na hii. Kwa hiyo mheshimiwa aliposema kwamba mpitie hivi tushalalamika vikatolewa maamuzi. Aisha ile tume maalum kwa ajili yake kwa malalamiko yake ilikuja waziri mkuu hapo kufanya kazi ya uthamini upya. Ikafika baada ya 700 ikana bilioni 1. Sasa aliposema leo tena upitie hivi tulishakaliwa vikaisha, masuala ya uthamini yashafanywa uchunguzi yakaisha. Kwa hiyo nakwambia leo tupitie tena kama vile nakurudisha nyuma kitu kishafanyika.
Na mimi siwezi kwa sababu kama imefika ofisi ya waziri mkuu, kule kuna wataalamu wa kutosha wanaomshauri.
Hawezi kuja kutoa maamuzi bila kupitia kufanya thorough evaluation. Haiwezekani. Na mimi ninaamini na ninaviamini vyombo vilivyopo juu yangu. Huwezi wewe kutoka huko uje uniambie saa hizi mimi nianze kupitia sijui tathmini. Mheshimiwa, nilikuambia hata juzi, taarifa zako tunazo, na niliwaambia hakuna jambo lenye mwanzo ambalo huwa halikosi mwisho. Si nilikwambia?
Ulisema.
Uongo mnaoendelea kueneza huku na chuki ambayo mnapandikiza kwa wananchi ili wachukie serikali yao, mwisho umefika. Unajua ni bora uende ukajinadi wewe kama wewe, jamani mimi nimekuja. Mwenyekiti naye sera zako zote tunazo hapa. Yaani na kila kitu. Kila kitu ninacho. Na nyinyi nikiamua kupita hapa nikaonyesha kila mtu shamba lake naweza kuwapitisha. Watendaji, maeneo yenu mnaolimiwa humu shambani, kila mtu naweza nikaenda kumuonyesha eneo lake. Niliwaambia kwenye nchi, ukiona mnaendelea kufanya vitu watu wamekaa kimya, ni kwamba hawajaamua kuingia kazini. Sasa hapa Kiru tumeamua kuingia kazini. Nyinyi watendaji mnalimiwa shambani, mna maeneo, hawa wana maeneo, na ndio maana mnazidi kutugonganisha. Na mmewaambia usiku, mmewaambia wananchi wasije, mmewaambia wasije. Sasa hapa tumeshajua wanaotengeneza magenge ya huku ni nyinyi viongozi, na hili halikubaliki, kwa sababu mambo mnayoyafanya nyinyi yanawaumiza watu wengine. Kuna watu wengine wa chini wananipigia simu wanalalamika, mmevunja daraja hili. Hili daraja ndilo shortcut wananchi ambao wako huku ndani, wagonjwa wakitaka kwenda hospitali wanatumia hili daraja, wazee wanaumwa wanataka kwenda hospitali wanatumia hili daraja, wanawake wajawazito wanatumia hili daraja, na sio mara moja, limeshavunjwa mara tatu hili daraja. Na kila mkisikia, na mmelivunja baada ya kusikia kwamba nimewaambia mimi na kamati ya usalama tunakuja. Si nilikwambia mheshimiwa kwamba mimi kesho nimepokea malalamiko ya huko, kesho kutwa nakuja. Usiku wake wakavunja daraja. Maana yake nini? Alafu nyinyi mpo mnazidi tu kuwadanganya kwamba ili eneo ni mali yenu, wala msikubali, msimsikilize huyo DC, msimsikilize nani. Vikao vyenu vya usiku msifikiri mko peke yenu, na sisi tupo. Niliwaambia nyinyi mlipo nipo. Mmetusumbua sana kwa muda mrefu hapa Kiru, mwisho umefika. Na wengine walifikiri hao askari wamepaki huku wanafanya kazi kwa mwekezaji, sijui walikuwa kazini. Tuko kazini sisi. Kazi yetu sisi ni kulinda raia na kuhakikisha kwamba maeneo yanakuwa na usalama. Hawa hawajakaa hapa kwa ajili ya kuja kuwapiga raia, hawajakaa hapa kwa ajili ya sijui nini. Mnapiga simu wewe, kila mahala unapiga. Oh, huku tumevamiwa, sijui wametupiga mabomu, sijui wamefanya nini. Nionyeshe mtu aliyevunjwa na bomu hapa.